Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Burudani huwa ina wakati inabadilika. Kuna kiwanja kinaweza kuwa kina happen sana kwa wakati, baada ya muda ikawa kiendelee tena ku happen. Sio mnafiki, Tabata wameweza kubadilisha, kuchange mentality za watu wengi sana. Sasa hivi Dar es Salaam ukizungumzia swala la bata au swala la burudani, Tabata pamekuwa pakishika nafasi kubwa sana. Hata watu ambao wanaenda katika viwanja vingine ikiwemo labda Masaki na maeneo mengine, lakini ukichunguza asilimia kubwa wengi wanakuwa wanatokea Tabata. So Tabata papewe heshima yake. Na sisi tukaona kwamba hatuna budi tamasha kubwa kama hili kulipeleka kule, kwa sababu ni kama ku appreciate jinsi gani wamekuwa wakijitoa kutusupport wasanii, lakini pia kusupport vitu vyote vya kiburudani, na wameweza kubadilisha mentality za watu kubwa sana, mentality za watu wengi sana kwamba Tabata we can do this. Kwa hiyo imani imetupush sisi na kusema basi hili tamasha tulipeleke Tabata, ita make more sense na tutafikisha ile burudani kwa walengwa zaidi. So tuwakaribishe Dar es Salaam nzima, watu wa Temeke, Sinza, sijui Kigamboni, kila sehemu. Tukutane Tabata tarehe 5 mwezi wa 3 pale viwanja vya shule. Yeah. Hiyo ndio sababu imetufanya tufanye hili tamasha Tabata. Endelee kuwasisitiza ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu ambaye anatizama sasa hivi au kusikiliza kwamba hautaki kukosa katika hili tamasha, kwa sababu uwepo wako katika tamasha licha tu ya kuburudika, lakini pia utakuwa unaiheshimisha nchi yako, kwa sababu kutakuwa na wageni tofauti tofauti ambao wanakuja katika hiyo siku, especially wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. List bado ni ndefu, inaendelea, tuendelee ku announce siku hadi siku, lakini kama nilivyosema kwamba tickets zinaanza kutoka rasmi tarehe 15 mwezi huu, na it's better for you to get your early ticket, kwa sababu sina uhakika sana na pale Tabata shule kama panaweza paka fit, so it's better to be safe side, uchukue tiketi yako tu mapema. I'm gonna meet you there. Labda nimuulize Kusijembe hapa kama kuna lingine la kuongezea.
Asante. Katika yote aliyozungumzia, labda kwenye kuongezea, kama management tunapenda kuhakikishia wapenzi wetu ambao mtakuja siku hii kwamba tumeandaa ulinzi wa kutosha na tumeshawasiliana na jeshi la polisi pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na ulinzi, na sisi wenyewe tutakuwa na private security pale kwa ajili ya ulinzi, lakini vile vile vitu kama ambulances na fire ambavyo ni vya emergency na vyenyewe vitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna protect usalama wa watakaofika, lakini vile vile tunawahakikishia kwamba itakuwa ni siku ya burudani sana. Kwa hiyo mjitokeze wote na wengi ili tuweze kusherehekea mziki wa Afro East. Kingine ambacho tunawakumbusha au tungependa kulisema hapa ni kwamba tunawakaribisha wapenzi wa Harmonize, especially sponsors, wale ambao wanapenda kushiriki kwenye tamasha hili kwa njia moja au nyingine, wale ambao watapenda kusponsor na kuweza kutangaza bidhaa zao, na wale ambao kwenye media houses watapenda kuwa partners kwenye event hii, tunawakaribisha sana ili tuwe wabia kwenye kuhakikisha tunapeleka vizuri hewani mziki utakao kuwa unatoka pale Tabata siku hiyo. Na vile vile tunawakaribisha wa Tanzania au wanatabata, wana Dar es Salaam, wa biashara mbalimbali. Tunajua kwamba kukiwa na event au tamasha kama hili ni moja kati ya njia mbalimbali za kupongeza au kusupport juhudi za serikali kwenye kutoa ajira. Tunafahamu kuna ajira za muda zitakazojitokeza, yani temporary employment. Kwa siku hiyo watu watapata nafasi ya kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo tunawatia moyo wajasiriamali wenye shughuli mbalimbali pale uwanjani, wanaweza wakafanya shughuli mbalimbali, lakini tutaomba muwasiliane na kamati yetu ya maandalizi ili muweze kujua mpangilio wa pale wa biashara ukoje, wale wenye shughuli mbalimbali za kibiashara. Tunashukuru sana sana kwamba wengi tayari wameshaanza kujitokeza, especially sponsors, lakini bado tunaendelea kupokea sponsors. Na kwa upande wa media tutatoa utaratibu maalum na kwa kupitia Pia uongozi, especially Brother Mchopa hapa, Manager Mchopa ndio anashughulikia access za media, na hii tutahakikisha this time inakuwa well organized, na vile vile tutakuwa na red carpet kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kurusha vitu mbalimbali katika muda mwafaka na vile vile kuweza kuwajuza Watanzania from the red carpet. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuburudike kwa pamoja. Nadhani Bwana Mchopa kama kuna cha zaidi manager, Harmonize ataongezea kingine.
Kingine cha kuongezea na cha kimsingi zaidi ambacho kila mtu aweze kuzingatia ni utaratibu wa tamasha itakavyokuwa. Kama inavyojulikana kwamba tamasha ni Afro East ambayo tunashirikia muziki wa East Africa, tunakutanisha mataifa yote ya East Africa. Lakini sisi wa Tanzania ni mahosti, ina maana tuna wahost wao, so lazima wanapofika hapa wajue wapi Bongo Flava ilitokea. So kutakuwa na miziki tofauti tofauti yenye asili ya Kitanzania, na kama nilivyozungumza, tamasha lenyewe au kama nembo ya tamasha yenyewe ni Carnival. So Carnival ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, tusingependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa atakaponipa confirmation viko vingapi na vitaperform siku gani. Ni tamasha ambalo litaenda almost 3 days, lakini siku main yenyewe ambayo wasanii wote wataperform itakuwa ni tarehe 5, lakini before tarehe 2 kutakuwa na burudani, ngoma zetu za asili, kwa sababu tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wasanii wote wa nje wanafika hapa mapema, at least hata 3 days before, ili waweze kuona tamaduni zetu, ili waweze kuona muziki wetu ulipotokea, waweze kukutana na watu ambao wanaimba mnanda, muziki wa mnanda, lakini pia muziki kama ya taarab na muziki mingine tofauti tofauti, mdumange, unaona bana, mavibao kata. So it's kind of festival. Na kama una biashara yako ndogo ndogo ambayo ungetamani kuuza, kama mama ntilie mtaani, unapika zako wali, unapika zako maandazi, tutatengeneza utaratibu mzuri pale nje. Tutakuwa vinauza vyakula kuanzia Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi yenye siku ya event, na hutochajiwa shilingi 10 kipande. Hii ni platform kwa ajili ya kutengeneza faraja, kutengeneza umoja, kutengeneza upendo. So kama wewe unauza machungwa, unauza ubuyu, unauza ice cream, unauza korosho, unauza karanga, mama ntilie, unauza chakula, basi jitahidi jinsi ya kupata utaratibu kutoka kwa meneja Chopa hapa ili uweze kusubmit biashara yako pale, uweze na kujitengenezea riziki. Kama alivyosema Boss Jembe kwamba kutakuwa na ajira ambazo zinaweza kuzalishwa za siku hiyo ambazo zitaweza huenda kwa namna moja ama nyingine kumtengenezea kijana wa Kitanzania riziki mbalimbali. So ni carnival itaenda almost 3 days kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku ya event, main event ambayo sisi mimi na wasanii wenzangu wote tutaperform. So kama nilivyosema, kama una biashara yako ndogo pia jitokeze. Lakini pia siku yenyewe event Jumamosi, ratiba itaanza mapema mno. Nadhani wasanii tutaanza kuperform kuanzia saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna list ya wasanii wengine lukuki tunaenda kuannounce, lakini pia kutakuwa na DJs, lakini pia kutakuwa na watu wa comedy ambao siku hadi siku tutakuwa tuna announce. Kuna wapo ambao watu wa comedy wataperform Alhamis, wataperform Ijumaa, kuna watu wataperform Jumamosi, kutegemea na list itakapopangwa na makubaliano baina yake na uongozi wa Afro East Carnival. So ratiba itaanza main day, ratiba itaanza saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi kama nilivyosema mwanzo, mpaka ule muda ambao tutakaohisi kwamba ni sahihi na ni salama zaidi. So nisingependa kuzungumza mengi sana, kama alivyosema boss, milango iko wazi, mtu yote ambaye anahisi kwamba anaweza kutumia nafasi kutangaza biashara yake ajitokeze kuzungumza na timu. Lakini pia kama alivyosema kwamba kwa mashabiki 1000 wa kwanza wa Konde Music Worldwide watapata tiketi tarehe 15 kwa shilingi 5000. Baada ya hapo tiketi zitauzwa shilingi 10,000 na zitatoka live kabisa, zitakuwa zinapatikana tarehe 15 mwezi wa pili. So endelea kutufollow, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata updates zaidi Kuhusu Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 March. So nadhani kwa leo nimeishia hapo.
Mkemia TV.